Najua kitu ambacho kinachowaumiza watu wasiojua mpira, kwa sababu watu hawafahamu nini maana ya mpira. Ama huenda unaweza ukawa unafahamu nini maana ya mpira, lakini usijue kitu gani ambacho unachozongelea kwa watu. Mimi ninaposema sasa hivi kuna wachezaji wako wengi wazuri na wapo sehemu tofauti tofauti, na sio kwamba wale ambao wanaejulikana na kuonekana wao ndo wachezaji mpira wakaonekana wao ndo wachezaji mpira bora kuliko hata kitu kingine. Lakini leo hii nataka nikwambie sasa hivi, mimi na wewe sasa hivi tukiangalia nchi za wenzetu wengi ambao walioendelea sasa hivi, watu wanataka mabadiliko ya mpira, watu wanataka kuona vitu vipya, watu wanataka kuona ule mpira ambao unaechezeka, kwamba kweli tukaamua tukaona klabu yetu hii inawapeleka inaenda kucheza klabu bingwa ama kuleta matokeo mazuri, sio kuishia robo fainali, sio kuishia nusu fainali. Watu wanataka sasa hivi Tanzania naye vile vile ibebe kombe moja katika klabu iliyokuwepo bora. Hicho ndicho nachotaka kusema. Lakini mkitaka kuleta mizengwe kwamba kwa vile umezungumza kwamba kwa vile mchezaji fulani eti ametoka Yanga kuja Simba ama ametoka Simba kuja Yanga, basi nyinyi mnachokiona nyinyi kwamba mimi labda nimeongea vibaya. Mimi sijaongelea kwamba ni vibaya, ila kuna wachezaji wapo wazuri na wanaonekana na wanaujua kucheza mpira vizuri. Leo hii nyinyi mnapokuwepo mnataka kwamba kusema kuwang'ang'ania wao wao. Je, tunakula vipolo vya watu kila siku? Ni hilo tu ndio ambacho sisi tunachotaka kusema kwamba mpira unahitaji mabadiliko. Mpira sasa hivi wenzetu wanakwenda mbali sana. Tujaribu kunyanyua vipaji vipya na vipaji ambavyo vinavyoonekana. Ni hilo. Sijaizungumzia Simba ama Yanga, ila nataka kusema tulete mabadiliko katika klabu zetu. Watu wanahitaji mpira kwa sababu watu wanaoumia zaidi ni mashabiki. Mashabiki wengine wanatoka mbali, mashabiki wanatoka mikoani, mashabiki wanatoka. Leo timu yetu inapocheza vibaya, basi sisi wenyewe vile vile tunaumia. Ni hilo.